Masuala ya misitu tunapaswa kuwa nayo makini, lakini zaidi sana kuendelea kutunza misitu hii ambayo tunayo leo katika nchi yetu. Inatusaidia mambo mengi sana. Misitu yetu mingi ndiyo maeneo yenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ili tuendelee kupata maji kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya mifugo, matumizi ya viwanda, tunahitaji kuendelea kuitunza misitu ikiwa ni pamoja na miti. Na ndio maana chini ya TFS tunao mkakati imara kabisa wa kupanda miti isiyopungua milioni 1 kwa mwaka. Na katika bajeti hii ambayo tumetoka kuipitisha kule bungeni, tumesema tuna mpango wa kupanda miti isiyopungua takriban milioni 1. Na kama tulivyoambiwa, kila halmashauri tuweke mikakati ya kutosha ya kupanda miti. Miti hii inatusaidia sana. Kwanza, kuepusha mmomonyoko wa ardhi. Kuna masuala mazima ya utunzaji wa vyanzo vya maji, masuala ya kupata hewa safi, lakini pia misitu na miti ni vyanzo bora vya masuala ya uchumi endapo tukisimamia na kuendeleza vizuri. Manake tusikate miti ovyo, tusichome moto ovyo misitu yetu na miti yetu. Swala la mkaa pia linapaswa kuangaliwa vizuri na halmashauri zetu kwamba mkaa unapatikana kwa utaratibu upi na kusiwepo na uchomaji mkaa holela. Kwa hiyo haya yote lazima tuangalie. Na tunapotunza miti, maliasili tukitunza na maliasili hizi itatutunza. Ndio maana sisi watu wa maliasili tunasema tumerithishwa, tunasema tuwarithishe. Hebu tujaribu. Tumerithishwa, tuwarithishe. Kwamba hizi rasilimali zote zinasaidia sana uhifadhi. Na tukiacha kutunza, mwisho wa siku tutakuwa tuna jangwa. Utatambua kwamba maeneo haya ya misitu, miti ndiyo ambayo inasaidia sekta nyingine kuendelea. Tuna sekta ya miundombinu, sekta za ujenzi, wanahitaji rasilimali bora za miti na kadhalika. Hii yote inatoka katika misitu. Sasa tusipoweka utaratibu wa kutunza misitu yetu, tukakata miti ovyo, mwisho wa siku itatupa gharama kubwa sana katika kuendelea na uhifadhi. Hivyo nichukue nafasi hii kuzielekeza halmashauri zote tuweke utaratibu imara. Kila halmashauri ina maafisa wanaosimamia masuala ya misitu, masuala ya maliasili. Tuone ni namna gani tunaweka utaratibu wa kutunza misitu na kupanda miti, na hata kama kuna ukataji inahitajika, basi kuwepo na utaratibu imara bora wa kutoharibu hifadhi zetu hizi za misitu na miti. Ludewa oye! Inategemea misitu. Maji, mvua inategemea misitu. Kwa hiyo misitu hii tusichukulie tu kwamba ipo tuitumie, lazima tuendelee kuihifadhi, kuitunza na kuelekeza matumizi bora ili hatimaye tusiwe jangwa. Tunapaswa kuendelea kutunza misitu, tusiwe jangwa. Na ukitunza misitu kunakuwa na vyanzo vya maji, tunaweza tukafanya umwagiliaji, kunakuwa na mvua za kutosha, na hatimaye tunaendelea kupata chakula. Kama tunavyofahamu, wilaya ya Ludewa ni wazalishaji wakubwa sana wa mazao mbalimbali ikiwemo swala zima la mahindi. Ili mahindi yaendelee kustawi, tunahitaji mvua, tunahitaji vyanzo vya maji na masuala mengine. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutunza misitu na upandaji miti uendelee tena ni kwa kasi. Kwa hiyo leo nitaomba baada ya mafunzo, na uzuri mwenyekiti wa council tuko naye hapa, tutaweka utaratibu na mkurugenzi ni namna gani tutakwenda kushirikiana Juu ya swala zima la upandaji miti, mikakati yetu ni ipi na ni vitu gani tutakuwa tunahitaji kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii ili kuweza kushirikiana na kuendelea kuboresha swala zima la miti na misitu. Lakini tunapozalisha vyakula, tuchukulie masuala kama mahindi, tunahitaji tuwe na vipimo, na ndio maana leo tunao pia watu wa vipimo. Imekuwa ni changamoto ya kuweka mahindi kupitiliza juu mpaka lumbesa, na hivyo wakulima wanalaliwa. Tunapouza mahindi yetu katika kata, vijiji, vitongoji, lazima tutumie vipimo. Na halmashauri zetu zote kutoa ushirikiano kwa masuala mbalimbali, hususan uhifadhi wa misitu yetu. Nitumie nafasi hii kusema kwamba ni jukumu letu kuhifadhi misitu na miti kwa faida yetu wenyewe. Kwa hiyo wizara itakuwa tayari kutoa ushirikiano wa kitaalamu, ushirikiano wa aina mbalimbali na halmashauri zetu na wilaya zetu zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni sehemu mojawapo, Ludewa tumeanza, Mafinga, Iringa, maeneo yote yenye misitu ni jukumu letu kwa pamoja kuilinda, kwa sababu tumerithishwa, tuwarithishe. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana kwa kuja kupata mafunzo haya, na niseme kazi iendelee. Zaidi sana namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa dira nzuri ya masuala mazima ya uhifadhi wa maeneo yetu, iwe ni maeneo ya misitu, iwe ni maeneo ya utalii na maeneo mengine yote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye anaendelea kutupa dira, sio dira tu, lakini kutuwezesha. Bajeti inapopitishwa inategemea na ridhaa ya serikali katika kufanikisha yote haya. Baada ya kusema haya, sasa tunakwenda kwenye ajenda ya vyeti.